Wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kwa vyombo vya habari mkoani hapa na kuthibitishwa na kamanda wa jeshi hilo mkoani Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Bi Debora Magiligimba, tukio hilo limetokea majira ya saa 9 za alasiri katika kijiji cha Mwaningi, kata ya Bulige, wilaya ya Kahama, baada ya mganga huyo kuwanywesha dawa ya mitishamba inayodhaniwa kuwa na sumu kwa lengo la kuwasafishia nyota. Akifafanua kuhusu tukio hilo, kamanda Magiligimba anasema
Tunamtafuta mtuhumiwa Dela Mgejua Rwaho ambaye ni Msukuma, ana umri wa miaka 44, mganga wa jadi na mkazi wa Mwanigi, kufuatia kusababisha kifo cha Juma Dela ambaye ana umri wa miaka 12 na wengine wawili kupelekea kuzirai na kukimbizwa katika kituo cha afya Kyela kwa matibabu ambao ni Loya Nsalala Ngusa ana umri wa miaka 66, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwaniki, na mwingine ni Bahati Rudahila Ngusa ana umri wa miaka 25, Msukuma, mkulima na mkazi wa Shilima wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Mtuhumiwa alikimbia tu mara baada ya tukio hilo kutokea. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya halmashauri ya Kahama kwa uchunguzi zaidi. Nitoe wito tu kwa waganga wa jadi waliopo mkoa wa Shinyanga wawe na uhakika na matumizi ya dawa wanazowapa wateja wao.
Kamanda huyo wa polisi amesema jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea na uchunguzi na msako mkali dhidi ya mtuhumiwa ili afikishwe kwenye vyombo vya sheria kujibu mashtaka yanayomkabili.